Mauzo Classic TV, mtangazaji wako ni mimi Fabrice. Leo ni siku ambayo tumeweza kupata fursa ya kupiga story na director mkubwa hapa kambini. Ni director miongoni mwa madirector ambao movie zao zimefanya vizuri, na kabla ya yote tungehitaji mtazamaji uweze kumfahamu kwa majina. Habari yako?
Ah, poa kaka.
Hii ni Mauzo Classic TV, tungehitaji mtazamaji aweze kukufahamu kwa majina. Unaitwa nani?
Naitwa Mbavu Actor mwenyewe.
Mbavu Actor mwenyewe.
Yeah.
Kwa nini Mbavu Actor mwenyewe?
Ah, nimesema kwamba kifupi ni Mbavu Actor.
Mbavu Actor.
Yeah.
Okay, poa. Mbavu Actor tumeweza kuja kuona kutokana na una movie ambayo inafanya vizuri sana, lakini ni movie ambazo zina ushindani. Kuna movie yako ambayo inaitwa Nani Mwalimu. Kwanza kabla ya yote tungehitaji kufahamu idea ya Nani Mwalimu ilikuwaje mpaka ukapata kuandika Nani Mwalimu?
Idea ya Nani Mwalimu ni simple sana.
Ndio.
Yeah, imekuja simple tu kichwani kwangu kwa sababu ni life ambayo imenitokea kipindi ngaki nasoma.
Ndio. Kwa hiyo idea hiyo ya Nani Mwalimu ni maisha ambayo uliyaishi.
Yeah, shuleni.
Okay, jambo jema sana. Mpaka sasa hivi tungehitaji kufahamu kundi lenu linaitwaje?
Inaitwa Swedi Team Online.
Okay, jambo jema sana. Kuna ushindani wa hizi movie zenu mbili hapa, Nani Mwalimu, afu kuna movie nyingine ambayo inaitwa School Game. Hizi movie ni movie ambazo sasa hivi hapa kambini zinakimbiza, lakini kuna ile sakata la huyu mdada ambaye amehusishwa kuwa pande zote mbili. Ana, dada Ana amecheza kwenye movie yenu ya Nani Mwalimu, yupo pia kwenye School Game. Sijui hili jambo wewe unaliongeleaje na ilikuwaje Ana akawa kule tena yuko huku?
Mimi sichukulii ni kubwa sana, nachukulia ni kawaida tu.
Ndio.
Ya, kwa sababu ni mtu ambaye anaweza, lazima apige popote pale ambapo anaona.
Kwa hiyo huoni ukakasi wowote Ana kuwa kule afu tena kuwa huku?
Niseme kwamba Ana alikuwa huku. Baada hapo akaenda piga kazi ya School Game.
Ndio.
Mwisho wa siku akarudi tena nyumbani.
Kwa hiyo unataka kuniambia movie ya Nani Mwalimu ndio ilitengenezwa kabla ya School Game?
Ya, nafikiri.
Aha, kwa hiyo Ana alianza kufanya kazi huku ndipo akaenda kule kwenye kundi lile lingine ambao limefanya School Game.
Ya, Ana alianza kazi kwenye Swedi Team.
Ndio.
Baada ya hapo akaambia kwamba kuna movie ambayo nataka nikaifanye kwa Brighton, kama ndio Brighton mwenyewe.
Ndio.
Ule dogo fulani fulani.
Ndio.
Akafika kule akafanya kazi, after hapo kumaliza nikamwambia kwamba njoo kuna kazi nyingine ambayo tunaiandaa.
Oh, nyinyi kama kundi, swala la Ana kutoka, aliomba ruksa kwenye kundi au ilikuwaje?
Ana aliomba ruhusa. Ya, aliomba ruhusa kwa sababu sheria za Swedi Team hawezi kuchomoka bila kuomba ruhusa.
Okay, poa. Kipindi ambacho Ana alikuja kuombeni ruksa na kuomba kwenda kufanya kazi kule kwenye grupu nyingine, mliweza kuonana na viongozi wa lile grupu jingine?
Hapana.
Ilikuwaje sasa mkawa mmemwacha tu simple mtu, yani mfanyakazi wako unamwacha anaenda kufanya kazi kwenye kampuni nyingine na ukawa umeridhia kwa hilo?
Sisi hatubani msanii.
Ninyi hambani msanii.
Yeah.
Kuna hili sakata la stori zenu zinataka kuendana. School Game, Nani Mwalimu. Afu kuna maneno ambayo yanaongeleka kwamba ni kama mmeibia idea kwa watu wengine. Hili jambo kwako limekaaje?
Niseme kwamba kuibia idea ni uongo sana. Kwa sababu ukiangalia School Game na Nani Mwalimu ni story mbili tofauti sana.
Ndio.
Ya, ila kwa mtu ambaye hajui sanaa atasema kwamba zimeendana, lakini ni story mbili tofauti.
Ndio.
Labda niseme labda wenyewe wanajikompare kwamba Nani Mwalimu inaendana na story yao. Siseme labda, lakini mimi najua kwamba Nani Mwalimu ni story ambayo imeenda kimataifa, ni story ambayo imetulia. Au zile linganisha na story ambazo ziko za kishamba kama zile School Game ni story ambayo imeenda kama imeelekea wapi sijui.
Ndio.
Yeah.
Okay, kuna hili jambo ambalo linahusishwa kwamba uliiba idea kwa School Game. Sijui hili jambo wewe unaliongeleaje? Ni kweli au limekakaaje hili? Hebu tuweke sawa kidogo.
Mbavu ameiba idea kwa School Game.
Ndio.
Mimi sisemi ameiba idea kwa School Game. Mbavu ameiba idea kwa washamba wale wa School Game. Mimi naita washamba kwa sababu ni watu ambao hawajui kutunga story.
Kwa nini unawaita washamba?
Hawajui kutunga story. Ukiangalia idea pale ni story ambayo imetoka kwenye Last Chance ile RK. Mimi mtu mzima Mbavu actor akae chini a copy story ya mtu.
Ndio.
Siwezi kufanya hivyo.
Kwa hiyo unataka kuniambia School Game walikopi idea?
100%. Vile ukisema angalia story wanamaanisha nini? Hawamaanishi chochote. Mimi seme tu tusipigane kwa maneno, tupigane kikazi.
Hapo hapo, mashabiki wa movie hapa kambini wategemee nini kutoka kwenu?
Mimi tegemee kwamba sina cha kuongea.
Ndio.
Bali najua kwamba siwezi kuwaumiza mashabiki zangu. Mimi siwaiti mashabiki, naita mabosi.
Ndio.
Kwa sababu bila mashabiki mimi sipo.
Ndio.
Yeah. Naweza kosa bosi ila nikawa na mashabiki nikafanya kitu kizuri sana. Kwa hiyo kuna kitu kizito ambacho nakiandaa na kisuka. Najua kwamba umekuja umekuta niko na kompyuta hapa.
Ndio.
Kuna vitu ambavyo vipo naandaa kwenye kompyuta yenyewe.
Nimeandaa script, story sheka mezani, ni script tu.
Okay, poa. Na tungehitaji kufahamu kwenye kundi lenu kuna watu wangapi mpaka saizi?
Kwenye kundi langu nilikuwa na watu tuseme kwamba 15.
Ndio.
Baada ya hapo kumeongezeka wengine wasanii 20. Nahisi kwamba nipo na wasanii 35 kwa sasa hivi.
Okay, poa. Ningehitaji kurudi nyuma kidogo kuhusiana na mwigizaji wenu Ana. Ana anaigiza kwenu afu upande mwingine anaigiza. Itakuwaje ikitokea nyinyi mnaandaa afu ule upande mwingine wanaandaa? Ana atakuwa upande gani?
Sasa siku zote nyumbani ni nyumbani tu.
Ndio.
Yeah. Tukiwa naandaa na Ana naye kule, wale jamaa wale wa shamba wanaitwa shamba, wale shamba nao wanaandaa. Hawezi enda kwa shamba.
Lakini imesemekana kwamba Ana ni mwigizaji wa kule, kwamba huku kwenu kaja tu kimakosa. Hili jambo limekaaje? Tungeomba mtuweke vizuri sisi mashabiki zenu, watazamaji wenu, tuweze kulielewa hili. Upande ule wanasema Ana ni mwigizaji wao, mfanyakazi wa kule, kampuni ile ndo wamemtoa Ana, wamemtengeneza wao, wamempika, ameiva, sasa hivi anafanya kazi. Huku nako mnasema Ana ni mwigizaji wenu. Tungehitaji kujua inakuwaje hilo?
Hivi nikuulize swali moja.
Ndio.
Useme kwa wale majamaa wale wa shamba, hivi kuna mtu ambaye anaweza kufua mtu? Ule Breton ana uwezo wa kufua msanii kama Ana?
Brighton kasema hivyo kwamba yeye ndo kawatengenezeni, lakini pia kitu kingine kikubwa ambacho alikisema kwamba hata nyinyi ni wanafunzi wake, mmejifunza kutoka kwake. Hilo nalo limekaaje?
Unajua siku zote bro, mtoto wa kiboko akishazaliwa pale ambapo babake amekanyaga, ana kila siku amepima mguu, hivi nataka lingana na baba.
Ndio.
Kwa Breton ni mtoto tu.
Kwa hiyo nataka kuniambia Brighton kajifunza kwako?
Amejifunza kwangu. Example, mara ya kwanza anafika kwenye timu yao kwenda kupiga zoezi, nimeona yote ni wachanga tu. Idea ya kwenda slow ya movie nani slow zoezini alichukua kwangu mimi. Nimemuonesha mfano nani idea zile za Kikorea amechukulia kwangu. Zile idea zake hizo ndogo ndogo za kupiga piga eti shuleni unakuja kukuta yuko na mpenzi wake nani, idea yangu ambayo nilimwambiaga. Ila mwisho wa siku nashangaa beti kwamba mimi ni mwanafunzi. Nimetizama interview vizuri.
Ama kweli movie yenu inaitwa Nani Mwalimu? Brighton anasema mwalimu, wewe na wewe unadai wewe ndio mwalimu. Nani mwalimu? Jamani, mmetuweka kwenye wakati mgumu. Tungeombeni muweze kutuweka sawa. Kweli wewe unadai kwamba wewe ndio umeanza kazi kabla ya Brighton. Tungehitaji kufahamu ulianza kazi mwaka gani?
Kazi ya sanaa nimeanza mwaka 2015. No, 16.
2016 ukaingia rasmi kwenye sanaa.
Nikaingia kwenye sanaa mwezi wa 7 hivi.
Swala hili la udirector umeanza wakati gani?
Director nimeanza hapo kwenye Nani Mwalimu.
Kwenye Nani Mwalimu ndo movie yako ya kwanza wewe kudirect?
Ya, ndo movie yangu ya kwanza sijaikosea kabisa. Nika direct nikafanya kitu bora.
Hongera sana mzee, kweli kama hii ni movie yako ya kwanza imefanya vizuri. Okay, poa, tungehitaji kufahamu kitu gani kingine ambacho mashabiki wakitegemea kutoka kwako mpaka muda huu.
Niseme tu mashabiki zangu. Episode ya 4 ya Nani Mwalimu kuna matatizo fulani ambayo yanahitajika kwanza turekebishe afu tuachie.
Ndiyo.
Kwa mwezi wa 7 ikamla nani muda wa kula, kama ndio muda wa kula ukishaenea utafanya vitu vizuri sana.
Ndiyo.
Siwezi kudondosha. Na imani kwamba nitakupa kitu kizito ambacho mtu yote hawezi kunani, hawezi kuzuia. Hata wale wajinga wanajiita washamba, wanaita wakina nani, mimi sijui. Mimi sijui hao.
Nani Mwalimu itakuwa na episode ngapi?
Nani Mwalimu niseme kwamba ipo na 5.
Itakuwa na episode 5.
Yeah.
5 ndio itakuwa final episode.
Ya, nafikiri. Ila kama ukishapanda mimi naendeleza.
Utaendeleza kutokana na idea yenyewe.
Nikishapanda ya naachilia kitu kwa sababu kuna wasanii ambao wanahitajika niongeze kutoka nje hapa kwetu.
Oho, jambo jema sana. Na vipi itakapofika hivyo tutegemee kupata episode season 2 au itaishia tu season 1?
Season 2 hapo mimi sipigi season 2. Najua kwamba watu wenyewe wanasubiria wapige season 2 kwa sababu wale ambao wameigiwa kwao bado hawajapiga season 2. Sasa mimi sipigi season 2.
Huwa naishia season 1, kazi inaishia hapo.
Ni moja tu. Alafu naingia kwenye kazi yangu ambayo nimeamua kwamba nikifanya kusema mtu akaongea kwamba Mbavu ameiga kwa fulani. Na nikisikia fulani amesema kwamba Mbavu ameiga kwa fulani, tutabebana na yeye.
Director Mbavu, ningehitaji kufahamu mpaka sasa hivi kwenye kundi lako kuna uhitaji wa waigizaji wengine?
Kwenye kundi langu niseme kwamba sio kundi, ni chuo.
Ndio. Kwenye chuo lako.
Ya, chuo langu
Mbavu amesema kwake sio kundi, ni chuo. Kwa hiyo hapa yeye anawafundisha watu wanaohitaji kujua namna ya kuigiza, njooni kwa Mbavu mtajua. Umesema mkoa ngapi?
tuko 35.
Kuna uhitaji wa watu wengine?
Kwa uhitaji niseme kwamba nahitaji ya mademu.
Unahitaji mademu.
Ya, kuna mademu ambao niseme kwenye grupu langu na mademu 15.
Kwa kuna baadhi ya watu ambao nataka nitoe na wengine niongeze.
Wewe ungehitaji watu wangapi mpaka saizi?
Kwa sasa hivi napelea watu saba tu.
Wanawake wote?
Ya, wanawake wote.
Unahitaji wewe watu ambao wakoje? Muonekano wao uweje ili aweze kuja kujiunga, kwa kuwa kuna watu ambao wanakutazama mpaka muda huu, labda wanaweza wakawa na uhitaji na wenyewe wa kujiunga na wewe. Wawe watu ambao wana muonekano gani?
Mimi siangalii muonekano kwa sababu shule haiangalii muonekano wa mtu.
Okay, kwa jambo jema sana. Na kitu gani ambacho ungeweza kuambia mashabiki zako wapenzi wa movie hizi ambazo zinafanyika hapa kwetu kambini Nyarugusu? Unaweza kuambia kitu gani?
Niseme kitu kimoja tu, nataka support yenu.
Ndio.
Na muwe tayari kuangalia kitu changu kwa sababu Mbavu ndo mtu amekuja badilisha sanaa kambini hapa, sio wale watu wengine. Mbavu amekuja kuchange sanaa.
Mbavu anadai yeye kaja kuichange sanaa Kembo, sio kama wale wengine. Na Mbavu tungehitaji kufahamu kweli, tumependa sana, tumependa sana umekuja kuichange sanaa na ni kweli umefanya kitu ambacho kinaenda vizuri. Mpaka sasa hivi wewe umeonaje upokeaji wa watu walivyoipokea hii movie yako mtandaoni, inaendaje?
Namshukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu wamenipiga tafu sana kikubwa sana, ni mashabiki au mabosi zangu wamenipa nafasi kubwa sana. Sikuwa nategemea kwamba naweza piga muda wa masaa nipige K moja na uchafu.
Ndio.
Ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na uwezo wao pia wamenipiga tafu kubwa sana. Niseme kwamba wamenipokea vizuri bro.
Okay, poa. Ile ambayo imeshafanya vizuri na ile ambayo labda mlianza kuiweka mpaka sasa hivi imefika kwenye K ngapi mtandaoni?
Episode ya ngapi?
Episode yoyote namba 1 mpaka hapa mlipo namba 3. Ipi ambayo labda ina watu ambao wamefuatilia wengi sana?
Episode ya kwanza.
Ina viewers K ngapi?
Ipo na 6.7.
Congratulations sana kiongozi, kazi yako inaenda vizuri. Na kama ulivyodai hapo kwamba unahitaji wanawake, vipi kwa wale wanaume ambao na wenyewe labda wangekuwa na uhitaji?
Kuhusiana na wanaume, niseme kwamba kuna wanaume ambao nitatoa wanaume wawili, alafu nataka niongeze wanaume wawili.
Ndio. Hivi mtu mpaka aje asajiliwe au asainiwe kwenye kundi lako, kwenye chuo lako, anahitajika awe ni mtu ambaye yukoje?
Cha kwanza inatakiwa ukija kwenye eneo langu mimi, kuja na barua ya kuomba kwamba nataka nijiunge na Swedi Team.
Ndio. Ndio.
Na ndio kitu muhimu sana. Kitu ambacho kinafuata kwa nyuma kuhusiana na interview, kupigwa quarantine. Kwa sababu ukija kwenye timu yangu hamna pro. Ukija utatulizwa.
Ndio.
Wiki mbili unashuhudia zoezi za wana Swedi Team.
Ndio.
Ya, ndio kitu ambacho nilikuwa nataka. Kama unataka kujiunga na mimi, fuata vigezo na masharti ili uwe mtu special sana mwana Swedi.
Jambo jema sana, haihitaji uzoefu wala nini.
Hapana, kama upo mzoefu mimi nakufundisha, tunakufua kwa sababu naamini kwamba nilivyomfua Brighton na kundi lake lote, wale wengine kama ndo ma ex wanajitaga wanani.
Ndio.
Mimi sijali, afu kuna manzi ambaye ananitaka kwenye kundi lake. Mwambie sitaki. Mwambie sipendi kabisa.
Kwa Brighton, wewe ndo mwalimu wa Brighton.
Ya, nafikiri mimi ni mwalimu wao. Unajua idea zote wametoa kwangu mimi, kwa baba yao.
Kwa wewe ndo baba yao sasa hivi hapa kambini. Idea zote wanachukua kwako wewe.
Mimi ndo baba yao, ila wako na babu yao mmoja. Alafu kitu kimoja waambie kwamba ule manzi wao mweke chini. Sitaki shobo na yeye.
Manzi wao anaitwa nani?
Sijui, atakuwa
Hebu tuambie kidogo, tujue siri, anaitwa nani manzi wao?
Hamna, nikisema jina nitakuwa nimempa kichwa.
Kweli?
Kwa mwambie tu aache shobo na mimi.
Manzi wao umeambiwa uache shobo, ameshakusikia.
Ameelewa. Ameelewa namaanisha nini?
Okay, mpaka hapo niseme sina la ziada. Siku nyingine tukiweza kupata nafasi tunakuja kupiga story na wewe. Ulikuwa nami mtangazaji wako Fabrice, niko na Mr. J Modo nyuma ya kamera. Mpaka hapo sina la ziada, siku nyingine tukiweza kupata nafasi.